Karibu tena wakati mwingine pia kwenye Raylisha Online TV. Hii ni time yako pia kupata stories zingine na kubwa kuliko ambazo zime make headlines Bongo, lakini pia nje ya Bongo, lakini kikubwa zaidi pia mtaani na sehemu zingine nyingine nyingi. Vile Kevin na Novati Mr 47 King. Karibu sana, subscribe, lakini pia endelea kubonyeza kengele na of course kwa ajili ya kuweza kupata hiyo notification on time, lakini pia bila kukosa ikifika wakati inakuja moja kwa moja. Hii inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amemtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuachana na wafanyabiashara wa korosho waliopewa siku 4 na serikali hadi leo Jumatatu saa 10 jioni kuwasilisha majina yao na idadi ya tani za korosho watakazonunua ni na lini watazinunua kwa bei elekezi shilingi Tanzania shilingi 3,000, ambako amesema serikali itazinunua korosho hizo kutoka kwa wakulima kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo. Magufuli amesema hayo leo Jumatatu Novemba 12, 2018 Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akihutubia mara baada ya kuapisha mawaziri wawili na manaibu waziri wanne aliowateua juzi Jumamosi. Awali akitoa maelezo kuhusu mchakato huo, Majaliwa alitaja kampuni moja ya China inayotoa na kununua tani 20,000 na makampuni mengine ya nchi za nje yaliyotaka kufanya hivyo. Rais amesema anasikitishwa na uamuzi wa bodi ya korosho nchini kutoa bei elekezi 1500 kwa kilo moja ya korosho ambayo bei ya kawaida ya bodi alisema ni shilingi 1000. Nikaona bodi ya korosho haipo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, nikawapa bei elekezi shilingi 3,000, lakini siku ya mnada bodi hiyo iliongeza shilingi moja na iliongeza zaidi miongoni mwa wanunuzi wa kiwango kilifikia 3,016, alisema Magufuli, na kuongeza kwamba huo ulikuwa ni mchezo uliopangwa ili mvua ikianza wanunuzi hao wakainunue korosho kwa bei ya chini kwa sababu wakulima wangeogopa kuharibika kwa zao hilo. Korosho tutainunua wenyewe kwa shilingi 3,300 kwa kilo moja badala ya 3,000. Benki ya wakulima nchini watatoa fedha na jeshi litachukua korosho likabangue kwa namna watakavyoona inafaa, alifafanua. Alisema maghala yote ya korosho yatalindwa na jeshi la wananchi na kwamba kiwanda cha kubangua korosho kilichopo Lindi kimekabidhiwa kwa jeshi mara moja ili kuendelea na kazi hiyo. Korosho yetu ni daraja la kwanza duniani, lakini wananchi wanaishi maisha chini, alisema na kuongeza kwamba mamlaka ya kuwalinda wakulima hazifanyi kazi inayotakiwa, na pia alitoa wito kwa jeshi la polisi kuifanya kazi hiyo kwa umakini. Akiuliza swali bungeni jijini Dodoma leo Jumatatu Novemba 12, 2018, mbunge wa Mtama kupitia tiketi ya CCM Nape Moses Nnauye ameitaka serikali kutoa majibu ni wapi zinapatikana fedha za kuchangia elimu mkoani Lindi ikiwa korosho hazijauzwa, na kusema yaliyotokea kwenye korosho yanajulikana. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, akinukuliwa akisema hivi: Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Lindi tulikubaliana kukata shilingi 30 kwa kila kilo cha korosho ili kuchangia elimu ya mwaka jana. Katika jimbo langu pekee zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 400, lakini iliyotokea sote tunajua. Je, ni nini mkakati wa serikali katika hilo? Alihoji Mheshimiwa Nape Moses Nnauye wakati akiuliza maswali bungeni. Akajibiwa swali hivi, naibu waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege ambaye ndiye alimjibu aliwaambia Nape kwamba alitamani korosho zinunuliwe, lakini yale yaliyopangwa kwenye maendeleo lazima yaendelee, huku mipango mingine iliyopo kuhusu zao hilo ikifanywa. Hii ni taarifa ndefu kidogo, lakini ikiwa ni kwa kina zaidi kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Karibu sana pia kwenye Instagram ya kwangu kuweza kutoa comment kuhusiana na mchongo mzima namna tunavyofanya na issue nyingine kama hizo, lakini pia endelea kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV, bonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification on time na issue nyingine kama hizo. Asante na take your time pia kwenye stories zingine ambazo zinafuata. We out and I'm out.